Ndani ya filamu kuna vile ambavyo labda unajipata kama vile Jackie anasema, lazima udifferentiate na lazima ujue ni wapi kwa kuweka kikomo, maana ukija kwa Sammy kwa kifilamu ama sijui unacheza unajiita vipi?
Robin. Robin.
Robi.
Yeah.
Ukija ukue Robi pia uje tena ukue Sammy. How are you able to do these things? How are you able to even now as a Gen Z especially?
I think I don't know for the new actors of this new age wametokea, sijui wana deal nayo aje, but me for the past 13 years imekuwa more of a progressive growth. Yani ni kitu yenye you learn as you grow with the character that there are boundaries I set. So sometimes you might find yourself character, it has the same things as you. You won't know. It's such a very thin, nika thin line sana, nika glass huwezi iona, lazima ujiambie hii kitu iko hapa, venye tu Marion amesema. Ni so kwangu ni more of unaweza jipata there's a time I'm angry on set. I need to be angry. I'll be so angry that I might end up reacting violently towards environment or a scene partner. And in that moment, it's authentic. It's there. It's pure anger. But pia unaweza jiumiza. Unaweza jipata mazee uligonga chuma ukajikata. Now that's Sammy who's hurt. It's no longer Robin. You understand? And that means Sammy has to heal and then get back to another scene. That means you've delayed production for some days. And that kind of hinders your character as a person and also hinders Robin. So there's a very thin line hapo katikati. Now for me, it's usually just create boundaries with the characters you go. Inafika point nitajiambia no, Robin cannot get this angry because akikuwa this angry Sammy anaumia. So unaambia tu kunafika point unatuliza. Sometimes unaenda too much unapatwa na migraine. Sammy ndo akuna migraine. Robin anataka kushout na kudance na kukua hyper, but Sammy hakuangi hivyo. So hizo ndo maboundaries unajipea tu polepole ukienda. Unajiambia leo sitafika hapa, but you have to, ni trial and error, you have to do it and then really realize imekataa, alafu unasema haya, wacha nitulie.
Mezesha imesubiriwa sana Sammy kwako, maana kuna wengine wanataka kujua ni nini ambacho kiko ndani, sana sana Gen Z akikuona pale na akiona ile ambayo ni promo ikirun, anaona kuna Gen Z. Ni kwa nini Gen Z jioni aketi pale aweze kuwatch Mezesha?
Ah. Hey. Niko na vitu mingi za kusema.
Sema tu.
Niko na reasons kama 500. But wacha ni summarize as quick as a paragraph. Acha nikuwe sentimental kidogo. You have struggled with your life growing up. You know what it means to be limited. You know how far you can go to achieve your dreams. And when you sit down one day and realize that you overpassed yourself and created an environment where it allows you to flourish because of the hard work you've put in, you see that enyewe you've gone through a lot of mezesha. And life just tells you that you've achieved something, so be grateful for it. When you sit down and watch Mezesha, what it will simply show you is that growth period. Your time when you umeng'ang'ana ukafika up to that point. Everybody who has a job now, who has families, at one point it was just a mental idea. You had to go through that whole process to realize what you could achieve and how you achieved it up to the point you achieved it. That's what Mezesha is going to tell you as a Gen Z. Hiyo struggle ya kusumbuana na masako na budako, saa zingine ni siblings, saa zingine ni marafiki zako. Hiyo progress ya kugrow na kudeal nao, kujua that naweza active na mtu, ni active na mtu mwingine. Kuna boundaries za ule mse nafaa kurespect, kuna mse nafaa kumtreat hivi na hivi. Kuna place pia mimi nakosea. Mezesha inakuonyesha how you can go through that easily because I will show you. That's what Robin is doing for you. Basically, I'm paving the way so that you can have a better understanding of what Mezesha is really about, which is an original story. So utapitia, hii ni kitu utarelate to in some way or the other. So yeah, that's what I think. Ukikaa chini leo usiku, that's the first thing uta notice from Robin. Yeah.
Good. Robin anafanya tuanze kutaka kuwatch wale ambao hususan wa Gen Z. Yaani wametazama akawaambia hivi ndivyo ambavyo iko kwenye Mezesha. Parting shot, maana hatuna muda. Nije kwako Ambani wakati ambapo tuna